Za bodaboda akivunja mfupa tu wa kawaida, kuingia theater mpaka anatoka ni milioni 1 na 1.5, milioni 1,500,000. Wakati mwingine anakwenda mpaka milioni 2. Sasa kama kaumia kichwa, akiingia theater akakaa ICU, nazungumzia hapo kama kakaa ICU wiki tu, hiyo itakwenda milioni 5 mpaka 6. Akikaa mpaka miezi mitatu, wakati mwingine tunakaa nao miezi mitatu, inaweza kafika milioni 20 mpaka 30. Na umesema vizuri, wengine wanatelekezwa, nafikiri mmekuwa mmewaona, mkiwaona tunawatangaza. Wengine tunakaa nao miezi 6, natafuta hela, gari, kumrudisha alikotoka. Kwa hiyo gharama zake zina range kwenye 1.5 mpaka milioni 30. Na wengi hawana bima, wengi ni masikini. Gharama hizi serikali kupitia taasisi ndio inabeba. Katwa miguu, tungekuwa tunakata miguu tusingetumia 1.5 milioni. Si ukija tu mimi naingia ndani, panga pi unaondoka. Hatukati miguu. Training yetu ni kujaribu kuokoa kiungo cha mtu hata kama kiwe katika katika. Wanakuja watu labda gari limekanyaga, limekata kila kitu, mishipa ya damu imepasuka, tunaita crush injury. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tutajaribu, tutamobilize, tutaweka zile antena mnazionaga, tutamuweka wodini kuangalia kama kiungo kitaishi kwa masaa 24. Lakini sasa kama kutakuwa kuna dalili ya kile kiungo kuoza, hapo ndo tunapeleka kutoa, kwa sababu usipotoa kitamuua mgonjwa, atapata infection. Lakini inakuwaga last resort. Na hautakiwi mgonjwa kaja saa hiyo hiyo kaumia hivyo alafu unakata. Hiyo ni kesi. Inatakiwa utoe chance kwa masaa 12 kwa observe. Kama sasa kuna dalili ya kuoza, hapo ndo unakata. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba eti ni kama adhabu, anyway, lakini ilisaidia labda kuleta discipline kwa madereva bodaboda somehow, lakini hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo.